Haleluya, haleluya! Mafunzo, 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 mafunzo. Ha, ha. Ah, mafunzo ni mazuri sana katika maisha. Mafunzo, you see, huwa anasema kwamba kuna mafunzo ambayo hautapata darasani na hakuna mwalimu darasani atakufunza haya mafunzo tu. Mambo ya maisha yanakufunza, na kuna kitu ambacho Mama Taifa nimejifunza katika maisha kuhusiana na uzito wa ulimi wako. Unanipata? Uzito wa maneno yako. Yeah. By the way, unajua mahali ambapo utakuwa kesho ni kwa sababu ya maneno ambayo unazungumza leo hii. Unanipata vizuri? Mahali ambapo utakuwa miaka 5 ambayo inakuja ni kwa sababu ama ni product ya maneno ambayo umekuwa ukizungumza leo hii. Nataka uchukue mfano mzazi ambaye kila wakati tu uko na mtoto ambaye asubuhi anaamka anaenda shule, na kila wakati wewe kama mzazi unamwambia wewe ni bure, kichwa chako kimejaa nini? Ona vile ambavyo unafanya homework, unafanya vibaya vibaya, unaandika vibaya vibaya. Juzi nimeona pia mwalimu amekuwekea makasi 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 kwa kila subject ambayo ulifanya. Wewe unaenda shule kufanya nini? Unajua, unampigia kelele, unampigia kelele. Mwisho wa muhula huyo mtoto atakuwa ameanguka vibaya sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu mzazi, kuna mbegu ambayo umepanda katika yule mtoto. Unajua, kila asubuhi wakati ambapo unampeleka shuleni ama unapomrelease kwenda shuleni, yani hautamki neno ambalo ni la kumtia nguvu. Kitu ambacho namuonyesha ni vile ambavyo ameshindwa, ni vile ambavyo hawezi, ni vile ambavyo yeye unamfananisha na watoto wengine, unamfananisha na watoto wengine wa mitaani, kumwambia angalia hawa watoto, unaona vile ambavyo wanasoma vizuri, wewe huo unaenda shule kufanya nini? Mtoto kama huyo utamlea akiwa anajua kwamba mimi ni bure, mimi babangu ama mamangu ama hata mwalimu, even wewe mwalimu ya by the way, kama kuna mwalimu ambaye ananitazama na ananisikiza, wewe pia kile ambacho unazungumza ni mbegu ambayo unapanda kwa huyo mtoto. Kwa hivyo kila wakati kama utamnenea vibaya, kuna mbegu ambayo unapanda, unless tu Mungu ashuke kwa huruma ambayo ni kubwa, aondoe ile mbegu na afanye yule mtoto kuwa kitu kipya. So najaribu kusema hivi ya kwamba mambo ambayo nimejifunza, mafunzo ambayo nimejifunza maishani ni ya kwamba kile ambacho unazungumza kina uzito sana, na kesho yako ni kutokana na mazungumzo ambayo unazungumza leo hii. Ulimi ambao Mwenyezi Mungu amekupatia, hajakupatia tu ulimi wa kuzungumza tu vile ambavyo unataka, unanena vile ambavyo unataka, haufikirii, unajua, haufikirii. Na unajua kitu kingine kutokana na maneno, neno ukishalitoa kulirudisha itakuwa ngumu. Limetoka, limetembea, kama ni moto limewasha moto, kama ni baraka limeeneza baraka. Ya, kwa hivyo nimejifunza na kila wakati Mama Taifa huwa ninaomba sana Mwenyezi Mungu unisaidie, maana ninajua kwamba maneno ambayo ninaweza nikatoa kwa kinywa changu aidha yatanibariki, yatabariki mwingine, ama yatamharibu ama yatamtengeneza. Kwa hivyo ni vyema, ni vyema, ni vyema jifunze kutokana na maneno ambayo unazungumza. Unazungumza maneno aina gani? Unajinenea maneno aina gani? Maana kitu ambacho nimejifunza ni kwamba, na hata katika maisha yangu nimejiangalia mahali ambapo nipo sasa hivi, nimekumbuka, na ndio maana huwa niko na kitu kinaitwa Galilea Declaration. Unanipata? Nimekumbuka declarations nyingi ambazo huwa ninafanya na naona zikifanya kazi, maana Mungu pia anafuatilia neno ambalo unanena. Nena maneno mazuri upate kwamba kesho yako ni nzuri. Ukinena vibaya, hayo ndio matunda ya kesho yako. Ya, barikiwa sana.